Mtazamaji wa Shalom TV, msikilizaji wa Wapo Radio FM na wale wote mnaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, habari za leo. Ikiwa ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa, ninatumia nafasi hii kwa moyo mkunjufu kabisa kukualika katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Meza ya Askofu. Hiki ni kipindi ambacho hukujia kila wiki kukujuza mambo kadha wa kadha kutoka kwa Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa na katika ofisi yake ambayo ni makao makuu ya Wapo Mission International. Mimi ni Edna Malisa kwa niaba ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, karibu sana. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Naam, naam. Amina.
Karibu sana katika kipindi cha Meza ya Askofu.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, nikukumbushe tu, Meza ya Askofu inazungumzia mambo mengi ambayo Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa amekuwa akiyasimamia na haswa ni yale ambayo moja kwa moja yanakuwa yanaihusu jamii. Moja kwa moja twende sasa tukamsikie Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa wiki hii kuna nini. Baba Askofu, wiki iliyopita ulitujuza kuwepo kwa mkutano mkubwa kabisa wa Injili unaotarajiwa kuanza tarehe 25 mpaka 29 mwezi huu wa 10 katika viwanja vya Wapo Radio FM.
Naam.
Wiki hii je, kuna mabadiliko yoyote katika hilo?
Ratiba ya mikutano pamoja na kongamano viko pale pale na maandalizi yamekamilika, isipokuwa ya mialiko yanaendelea pamoja na kipindi hiki. Naam.
Ratiba ya mkutano iko vile vile, ya kwamba mhubiri ni wewe na mtumishi wa Mungu George Banali, na mkutano utakuwa unaanza saa 8 mpaka saa 12 jioni kila siku kuanzia Jumatano tarehe 25 mpaka 29, si ndio?
Haswa.
Kwenye kipengele cha maombezi sasa, labda tumkumbushe mtazamaji na msikilizaji, ni maombezi kuhusu nini haswa yatakayofanyika mwezi huu?
Kwa mwezi huu tumekuwa na mlengo wa kuomba kwa ajili ya watu kutambua na kunoa vipaji vyao, lakini pia mahitaji binafsi ambayo watu wanakuwa nayo ambayo yanahitaji Mungu mwenyewe aingilie kati kuwasaidia, yawe ya kiafya, ya kifamilia, ya kiuchumi, yote yatajumuishwa kwa sababu ni mkutano wa hadhara kwa watu wote, na kila mtu binafsi atakayehudhuria ataombewa kwa kadri ya vile ambavyo anamhitaji Mungu kibinafsi. Lakini zaidi tutakuwa tunaomba kwa ajili ya kuamsha vipaji ndani ya watu viwasaidie kujitegemea kiuchumi na kuacha kuwa tegemezi kwa binadamu wengine. Naam.
Baba Askofu, huduma za maombezi zimekumbwa na mchafukoge hivi sasa. Kuna watu wanafanya huduma za maombezi na zimekuwa zikiwa kama zinaleta makwazo hivi kwa baadhi ya mambo ambayo wanawatendea wale wanaoombewa. Watu wanatozwa pesa, wengine wanadhalilishwa. Sasa Askofu, tumia nafasi hii basi kumhakikishia mtazamaji na msikilizaji kwamba maombezi haya katika viwanja vya Wapo Radio FM, yeye akija yuko salama.
Unajua, sijafanya utafiti wa kutosha, lakini najua kwamba maombezi ambayo hayako kimaadili huwa hayafanyiki hadharani kama tunavyofanya sisi hadharani. Kule kufanya mkutano hadharani, viwanjani, hakuna geti la kuingilia na hakuna askari wa kukagua vyuma na mabomu, wote wanaingia katika viwanja vile. Ni kuonyesha jinsi ulivyo mkutano huru na usiokuwa na masharti ya kigangaganga vile au ya kinajimu najimu. Kwa hiyo mtu anayekuja kwenye mkutano tunaoandaa pale kwenye viwanja vya wazi ni mkutano huru, hauna kiingilio, hauna masharti, kwa sababu Yesu Kristo alikwisha kufidia yote. Kwa hiyo hakuna mtu anachotakiwa kulipa ili apokee yale maombezi. Naam.
Askofu Mkuu anasema utakuwa mkutano huru, hauna masharti ya kigangaganga wala kinajimu, wala hauna siri ndani yake, na hakuna atakayepatwa na lolote baya. Kwa sababu hiyo, karibu sana viwanja vya Wapo Radio FM tarehe 25 mpaka 29 Mwezi huu wa 10 ni Mbezi Beach Jogoo katika mkutano mkubwa kabisa wa Injili na maombezi. Na bila shaka tutakuwa na waimbaji wengi mbalimbali.
Waimbaji watakuwepo wengi, baadhi yao ni wale ambao wanajulikana kama waimbaji wa vipaji na wa siku nyingi, Cosmas Chidumule, Godwin Ombeni, nao watakuwepo. Na ni uimbaji wao kama ambavyo unajulikana, mikutano iliyopita walihamasisha sana. Kwa hiyo naamini safari hii itakuwa zaidi ya wakati uliopita.
Waliona mkutano ule mubashara wanakumbuka jinsi ambavyo mzee Cosmas Chidumule aliuinua uwanja mzima na ukaanza kuzunguka. Bila shaka safari itakuwa zaidi.
Naam, sana.
Askofu, sasa tuelekee kwenye kongamano hili. Lina mvuto mkubwa kwa jamii kwa sababu linagusa vijana na linazungumza mambo nyeti, haswa namna ya kupambana na ukosefu wa ajira na kutumia vipaji. Na ulituambia wiki iliyopita tarehe 29 Jumamosi katika ukumbi wa BCIC kuna kongamano kubwa la vipaji, ikiwa ni mwendelezo wa kongamano lile la tarehe 30 mwezi wa 9. Katika hili hali ikoje mpaka sasa, maandalizi yake?
Maandalizi yamekwisha kukamilika kwa maana ya ratiba iko tayari, wanenaji wamejiandaa vizuri, na rejeo linafanyika hasa tarehe 28 Jumamosi toka saa 3 asubuhi mpaka jioni saa 12. Na kongamano hili ndilo litakalo kwa Jumamosi litakaloendesha hata mkutano wa jioni katika eneo la uimbaji, kwa sababu kutakuwa na waimbaji wanaoonyesha vipaji vya uimbaji. Kwa hiyo watatoa huduma zao katika huo mkutano wa hadhara, na MC atakayekuwepo toka asubuhi kwenye kongamano ndiye atakayekuwa MC kwenye mkutano wa hadhara, naye si mwingine ni Masanja Mkandamizaji. Kwa hiyo hiyo Jumamosi itakuwa ni ya namna yake kwa sababu ya wanaohusika wenye vipaji vyao vya kusema na vya kuchangamsha.
Mtazamaji, kama ulikuwepo kongamano lililopita, MC aliyekuwepo ama MC hawa kweli wana vipaji vyao, kwa kweli walituchangamsha. Sasa sipati picha kwa Emmanuel Mgaya ama Masanja, bila shaka kijana ni wakati wako.
Sawa.
Na bila shaka hakuna kiingilio kwenye kongamano hili, askofu.
Hamna kiingilio.
Kijana ajiandae tu kuja na notebook yake na kalamu kusikiliza na kuandika mambo muhimu yanayomhusu, na itakuwa imetosha na nauli yake na muda wake.
Aswa haswa haswa.
Wanenaji wa kongamano hili inaonyesha ni wajuzi wa mambo. Mchungaji Daktari Peter Mitimingi, PhD doctor huyu.
Naam. Na mahusiano, ana PhD ya mahusiano.
Yeye ni
Ana PhD ya mahusiano na atafundisha jinsi ambavyo mahusiano inaweza kuhamasisha au kuhujumu vipaji. Kwa hiyo mtu akija anakaa mkao kutaka kujua mahusiano yataniathiri vipi kwenye upande wa kipaji chake. Kwa hiyo
na vijana haswa ni watu wa mahusiano.
wanapenda sana mahusiano.
Kwa hiyo kimahusiano yale yanaweza yakabomoa kipaji chake kikafa kabisa au yakanoa.
Yakanoa.
Tunaye mwalimu Emilian Busara, njia za kutambua kipaji chako yeye atafundisha.
Huyu ni mtu wa mahesabu, anajua namna ya kuhamasisha hata mjasiriamali mdogo akajikuta ameshakuwa bilionea katika muda mfupi, na anakupa na njia za kufanya, na ana shuhuda pia za watu ambao wamenufaika na mafundisho yake. Ndio maana tumemuomba awepo ili achochee vipaji vya uhamasishaji katika ujasiriamali na kutengeneza biashara ili mtu ajikwamue kiuchumi. Na ni mzuri, ndio maana amepata kibali pia. Tusisahau kwamba hata mimi mwenyewe nitakuwepo kwa ajili ya kupanua wigo, kuelezea vipaji mama 7 ambavyo kila mtu anavyo isipokuwa tu kimoja katika hivyo ndio kinachomoza, kinaitwa kipaji mama kwa upande wake. Kwa hiyo hata wewe usisahau kuja kutambua au kuhamasisha kile kipaji chako ambacho kinafanya kazi mpaka sasa ili kiweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nitachambua kwa mujibu wa Biblia. Unajua chanzo chetu cha taarifa sio falsafa za wanadamu na wanasayansi peke yake. Tunarudi kwenye Biblia, Mungu alisemaje? Maanake Mungu ndiye muumbaji, kaweka kipaji ndani ya mtu, na kuna namna ambavyo ameelezea namna ya kipaji hicho kutoa nuru na kufikia malengo yake. Kwa hiyo ndio hasa sehemu yangu ambayo mimi nitahusika katika hili kongamano.
Askofu ananiambia nisiache kuja, siwezi kuacha kuja. Msikilizaji, ulishawahi na mtazamaji, ulishawahi kumsikiliza Askofu Gamanywa akizungumza jambo alafu akasema kwa mujibu wa Biblia? Ushamsikia akiwa anaichambua Biblia? Tafsiri kadha wa kadha, Kiebrania, Kiyunani, Kiingereza katika matoleo tofauti tofauti, na mpaka akikuletea tafsiri hiyo kwa Kiswahili anakufundisha Kiswahili sanifu, neno hilo linasemaje na Kiswahili mwanana. Askofu, bila shaka wewe ni matrilingo, ni mtu unayezungumza lugha nyingi sana wewe. Manake
Nimepitia kwenye lugha nyingi kama 7 hivi naweza nikaongea za kunitosha tu. Kwa hiyo nadhani sizungumzi tu nadharia, na uzoefu pia nao unafanya kazi yake.
kabisa. Kwa sababu ukishasema kitu kwa mujibu wa Biblia, naona jinsi ambavyo maandiko yanachambuliwa kutoka lugha ya asili iliyoandikwa mpaka sasa lugha inayotumika, na tunapata tafsiri iliyoshiba. Kijana, huna sababu ya kukosa. Mzazi, mlezi, viongozi wa dini, kwa kweli hili sio kongamano la kukosa kabisa. Sasa askofu, naomba utumie nafasi hii kuiambia jamii haswa itarajie nini kutoka kwenu, manake hii ni timu ya wajuzi: Peter Mitimingi, Emilian Busara, Askofu Gamanywa, mwalimu wa theolojia na mchambuzi wa maandiko, umefundisha zaidi ya miaka 30 sasa. Hii timu sio ndogo. Jamii itarajie nini kutoka kwenu? Kwa mfano vijana na wazazi watarajie nini?
Mabadiliko kutoka katika hali ya udumavu wa vipaji kuja katika hali ya uchambuzi na unoaji wa vipaji. Kila mtu ana kipaji, lakini sio kila mtu kipaji chake kinafanya kazi kama inavyotakiwa. Na nchi, tuseme kwa dunia nzima, imefika kwenye mkwamo ambapo sasa hata wale ambao tulidhani wanaweza kutusaidia nao wanatafuta msaada kusaidiwa badala ya kusaidia. Kinachoweza kumkwamua mtu ni kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yake, na ndio lengo la kongamano hili. Njoo ujifunze kujua una kipaji gani, na kama umeshajua ujifunze namna gani ya kufanya hicho kipaji kiweze kutimiza malengo ya kukukwamua wewe kiuchumi. Lakini si swala la kiuchumi tu, kipaji chako ndio utambulisho wa upekee wako wa kuwepo duniani. Jina lako litakuwa na kujulikana kupitia kipaji chako, na kongamano hili litakuandaa kufikia ndoto yako.
Kipindi hewani ni Meza ya Askofu. Niko na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa akitujuza hasa uwepo wa mkutano mkubwa wa Injili na maombezi katika viwanja vya Wapo Radio FM tarehe 25 mpaka 29 na kongamano kubwa la vipaji tarehe 28 katika ukumbi wa BCIC ni Mbezi Beach Jogoo. Askofu, naomba utumie dakika hata moja kutoa wito kwa kanisa. Kampeni hii ya vipaji, kutambua vipaji kwa vijana na kuwaita mkawafundisha. Naomba kama kiongozi wa dini uzungumze na kanisa la nchi hii sasa. Kanisa limekuwa tunazoea linafanya tu maombezi, lakini sasa umekuja na mbinu nyingine ya kufundisha. Una wito gani kwa kanisa la Tanzania na viongozi wa dini wengine?
Unajua swala la kufundisha ndio wajibu wa kanisa. Yesu alisema kwamba tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kanisa lilitakiwa liwe ni chuo cha mafunzo. Badala ya watu kutoka kanisani kwenda vyuo, walitakiwa watu waje kanisani ikiwa ndio chuo cha mafunzo kuhusu maisha na maisha yanayohusu vipaji na karama ambavyo Mungu ameweka ndani ya watu wake. Sasa sisi tunarejea katika misingi ya kanisa la kwanza ambalo lilifundisha vipaji na karama, na ndio maana kanisa lilikuwa na nguvu. Kanisa haliwezi kuwa na nguvu kama washirika wake hawana ujuzi na utendaji wa vipaji na karama. Kwa hiyo tunarudi katika nafasi ya kanisa la kwanza ya kusaidia jamii, lakini pia kutoa mchango katika jamii wa kujenga jamii kupitia vipaji na karama. Ninaamini kwamba kongamano hili matokeo yake yatakuwa ni chachu na uamsho wa taifa letu, kwa sababu tumesikia na tunajua serikali yetu inahamasisha uchumi wa viwanda. Sasa viwanda vinahitaji watu wenye vipaji vya kuzalisha. Kwa hiyo tuna complement, tunaongeza katika zile harakati na sera za serikali ya tano ya serikali ya viwanda, basi viwanda hivyo viwe na watu wenye vipaji vya uzalishaji ili viwango vya uzalishaji viwe bora kulingana na vipaji.
Baba Askofu, kongamano lililopita lilikupa tafsiri gani haswa katika vijana wa taifa hili?
Mwitikio na utafiti uliofanyika kama nilivyosema wakati uliopita umenipa mtazamo tofauti kwamba hitaji ni kubwa kuliko hata sisi tunavyofikiria. Yaani 97% ya walioattend kwenye ile kongamano walisema wanakuja kwenye kongamano hilo. 63% waliokuwepo walisema wamejua vipaji vyao kwa mara ya kwanza kwenye kongamano lililopita. Sasa hili tunatarajia wengi wa wapya nao watajua vipaji vyao kwenye kongamano hili, na waliovijua wakati uliopita wataongezewa ufahamu wa namna sasa ya kuanza kuvinoa ili viweze kutenda kazi ndani yao.
Na bila shaka kitabu cha Tambua Kipaji Chako ambacho umekiandika wewe askofu kitaendelea kuuzwa.
Kitakuwepo kwa kila mtu, na humo ndani yameelezwa mambo yote ambayo hata kama hayatakuwa kwenye kongamano kwa maana ya ile ratiba itakuwa imebana, lakini yaliyosalia yote yako ndani ya hicho kitabu cha Tambua Kipaji Chako.
Askofu, umetujuza mengi siku ya leo na mpaka hapa ni kushukuru sana.
Asante sana.
Ndivyo tunavyoondoka katika meza ya askofu. Tafadhali endelea kusikiliza 98.1 Wapo Radio FM. Tembelea tovuti ya www.wapo.org.tz. Tembelea ukurasa wa Facebook wa Wapo Mission International na Bishop Sylvester Gamanywa na YouTube Shalom TV Tanzania. Mimi ni Edna Malisa. Bye bye.